Na mtazamaji, baada ya miaka 2 ya Naibu Rais Rigathi Gachagua kukemea viongozi wa upinzani na kukiri kwamba hawezi kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza, hapo jana alihudhuria mkutano wa siku 2 wa kujitambulisha kwa baraza la mawaziri iliyoundwa upya ambalo linajumuisha mawaziri wanne kutoka upinzani. Naibu Rais Rigathi Gachagua aliwataka mawaziri hao kufanya kazi kwa bidii ili kuleta maendeleo jinsi Wakenya wanavyotaka, kando na kuendelea kuwa watiifu kwa Rais William Ruto na Katiba. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Naibu Rais Rigathi Gachagua yuko kwenye rekodi mara nyingi akikemea viongozi wa upinzani na kusema kwamba hawawezi kujiunga na serikali ya William Ruto na wala hawezi kufanya kazi nao. Gachagua alimshutumu kiongozi wa Azimio Raila Odinga na kusema kwamba alisambaratisha serikali ya Uhuru Kenyatta pindi tu alipofanya handisheki na rais huyo aliyestaafu. Lakini sasa Gachagua amelazimika kumeza maneno hayo na kukubali kufanya kazi na mawaziri wanne walioteuliwa na Rais William Ruto.
I want to encourage you as you settle down in your respective ministries, make it your business to go to the field and inspect the work that your officials are doing or whatever is being done in your ministry. And where you need a slightly higher profile, I'm available to come and back you up. And where we need even a higher profile, the president is available to come and do it.
Haya yanajiri huku baadhi ya viongozi kutoka Mlima Kenya wakisema mawaziri waliokuwa na majukumu muhimu nchini waliondolewa na wizara zao kupewa viongozi wa upinzani walioteuliwa kwenye baraza jipya. Akizungumza alipofunga mkutano wa siku 2 wa kujitambulisha kwa baraza la mawaziri katika kituo cha Defence College International Peace and Support Training Center jijini Nairobi, naibu rais aliwahakikishia mawaziri hao kwamba atawaunga mkono na kusema yuko tayari kushirikiana nao kuunda sera zitakazosaidia nchi.
Interact with ordinary Kenyans from all walks of life. The feedback you can receive from the watchman, farmer, or the Uber driver can be a million times better than reports and briefings of officials in your ministry, because it is honest, unfiltered, and based on lived experience and not just observation.
Sasa Wakenya wameangazia macho kwa baraza jipya la mawaziri ili kutathmini utendakazi wao. Je, naibu rais Rigathi Gachagua atafanya kazi na mawaziri kutoka upinzani baada ya kuwakemea hadharani kwa muda mrefu? Margaret Kimathi, NTV.